Watu wanitambue kwa majina yangu mawili, kwanza Farhia Elmy, na ni mwanasayansi wa bahari na pia mhifadhi wa bahari, lakini pia ni mwanzilishi wa kampuni inayoitwa Sea Blue Innovators ambayo tunachakata mwani na kutengeneza bidhaa za mwani, pia kusaidia wakulima wa mwani waliopo kwenye visiwa tofauti tofauti Tanzania.
Farhia, nakupongeza sana kwa mambo haya unayoyafanya yanayohusiana na sayansi, tena ya bahari.
Asante.
Unajua sio mchezo, nilikuwa natembelea kurasa zako za mitandao ya kijamii Instagram, naziona zile video ukizama baharini, nasema huyu msichana. Watu wanakuuliza katika vitu vingi vilivyopo, kwani umechagua bahari?
Nadhani bahari ni kitu cha kipekee sana, ni kitu ambacho watu wengi hawakiangalii. Tunayo, lakini watu wengi wamechukulia kwamba ni kitu cha kawaida. Na mimi nadhani hulka yangu mimi ni mdadisi sana. Napenda kujua kwa nini kitu kipo hapa, kwa nini kiwe hivi. Kwa hiyo nadhani bahari imenipa fursa kubwa sana ya kuwa mdadisi mzuri.
Hebu tukumbushe, unakumbuka mara ya kwanza ni ilikuwaje kuwaje safari yako ya kupenda mambo ya sayansi ya bahari? Nani alikuvutia ama ilikuwaje? Unakumbuka nini mara ya kwanza kabisa?
Okay. Mi nilivyokuwa advanced, nilikuwa kila siku naamka na ndoto mpya. Leo nataka kuwa daktari, baada ya siku mbili nataka kuwa sijui biotechnologist, mara nataka kusoma bakteria. Kwa hiyo kila siku ilikuwa kwangu mimi ni nagundua dunia mpya kila siku. Kwa hiyo kuna siku nilikuwa niko tu maabara, na ni library. Kwa hiyo nilikuwa nasoma, nachukua kitabu hiki, nachukua kile. Kwa hiyo nikakutana na sentence tu inasema kwamba asilimia 95 ya bahari ni unexplored, yani haijawahi kuangaliwa. Sasa mimi hapa nikawa interested. Nikaanza kuuliza uliza walimu. Kwa hiyo kulikuwa kuna madamu wangu mmoja anaitwa Madam Machungwa, kipindi hicho nipo Baobab. Akaniambia kuna kozi zipo UDSM wanafundisha mambo ya marine, lakini specifically aliongelea chuo ambacho kipo Zanzibar. Kwa hiyo mimi nikawa interested na kile chuo ambacho kipo Zanzibar. Kwa hiyo niliapply kwenye kile chuo ambacho kipo Zanzibar, lakini pia wazazi wangu mimi personally walikuwa wanataka niwe daktari. Kwa hiyo niliapply kwa daktari kwa chuo cha Kairuki, na pia kulikuwa kuna opportunity ya kwenda China kwenda kusoma udaktari, lakini COVID ikatokea. Kwa hiyo nilimshukuru sana Mungu. Kwa hiyo ile changamoto za COVID sikuweza kwenda wapi China, lakini nikapata sasa fursa ya kwenda UDSM, lakini sikuenda directly Zanzibar, nikaja nikabahatika kusoma hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hapo ndo safari yangu ilipoanza, na pia nilikuwa sijui kuogelea, nilikuwa sijui vitu vingi kuhusiana na bahari. Kwa hiyo ilikuwa ni, kwa kusema kweli, ilikuwa ni dunia mpya kabisa.
Farhia, hizi video naziona hapa mtandaoni, unapiga mbizi katikati ya maji, unaandika. Hebu tueleze hii, tunaona kama vile unaandika, sio unapanda. Naona hata watu wanakusemesha, wanakuuliza gesi ikizimika, ilikuwaje siku ya kwanza?
Actually, siku ya kwanza kabisa mimi kuogelea baharini sikuenda na gesi. Nilikuwa na snorkel tu. Kwa hiyo tulikuwa tunatakiwa kukusanya, tulikuwa ni interns, ni kama ile kipindi cha field. Kwa hiyo nilivyokuwa nipo baharini, yani mara yangu ya kwanza kuvaa zile goggles zile kuangalia chini ya maji. Mwalimu ilibidi aseme kwanza, angalieni mkishamaliza mje sasa tufanye kazi, kwa sababu mimi nilikuwa, yani nilishangazwa, sijawahi kuona vitu vizuri kama vile. Lakini pia sehemu yenyewe tuliopelekwa sio kwamba ilikuwa ndo sehemu nzuri duniani kulingana na sehemu zingine zote nilizoona, lakini yani like for the first time kuona matumbawe, kuona nyasi bahari, vitu vyote, samaki chini ya maji, kwa kweli it was like a dream. Na baada ya hiyo siku ndo nikasema mimi nataka kujua kuogelea, nataka kuwa influencer kwenye mambo ya bahari. So like it, kwangu mimi ilikuwa very intentional, yani nataka kuwa influencer, nataka watu waone kwamba nafanya vitu vya kwenye maji. Kwa like tangia niko chuo mwaka wa tatu, like this was my goal kwamba nikimaliza chuo nataka nianze sasa kuogelea, nitengeneze video na vitu kama hivyo.
Kama hutojali, una umri gani na vipi wazazi sasa? Wajua ndoto yao ilikuwa mtoto wao awe daktari. Wewe umehamia upande wa pili kwenye mambo yako ya sayansi ya bahari. Walichukuliaje?
Mimi miaka 26 nimetimiza mwezi uliopita. Lakini babangu hakuchukulia, yani kwanza aliona kwamba nishapotea.
Oh.
Nani ataniajiri, nitapata wapi kazi, nitaishije, nafanya vitu ambavyo havifanyiki Tanzania. Lakini kwa upande mwingine mamangu, unajua kina mama ana roho nzuri sana. Alikuwa ana doubt lakini ananisupport. Kwa hiyo babangu kiukweli alikuwa na hofu sana.
Na yani nikiwa nikimwambia mambo ya bahari, yani anaona kabisa huyu mtoto kashapotea, kashaenda kusoma mambo ambayo hayaeleweki Tanzania hii, nani anajua kuhusiana na bahari. Lakini pia nadhani ilikuwa pia na mimi ni jukumu langu kuwaondolea ile hofu. Kwa hiyo kila jitihada nilikuwa nafanya nikiwa shule, nikiwa sehemu zingine, ni ili tu kuonyesha kwamba like there's a possibility a person can dream and can achieve vitu.
Sasa leo hii baba akiona mambo yanavyokwenda na anaona vipi, wanasemaje?
Let me tell you this. My dad is so proud. Yani katika wazazi ambao yani dunia hii wakisimama wanaongelea watoto wao sana ni babangu. Babangu yani kwanza ni anashangazwa. Imefikia stage like babangu mimi ananipigia tu simu, anakuja da, twende baharini nikaone na mimi. So kufikia tu hapo like kwangu mimi it's so big, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza alikuwa haamini ninachokifanya. Kuanzia shule nikiwa nasoma mpaka yani nimemaliza chuo, nilivyoanza kutengeneza hizi video nikimuonyesha ndo kidogo akaanza like kuaccept. Lakini mpaka sasa hivi nafanya kazi, nalipwa, nafanya nini, nakaona okay, kumbe inawezekana. So like right now I'm so happy for that.
Watu wengine wanaokuzunguka, wasichana wenzako, marafiki ambao mmekuwa pamoja, marafiki unaowapata kupitia mitandao ya kijamii kwa sababu unachapisha kazi zako, wanaona, wanachukuliaje?
At first yani unajua mtu akiwa amekuona kwenye mtandao alafu akakutana hivi na wewe, mmekutana, it's so easy wewe kujieleza kwamba mimi nafanya mambo na ni mwanasayansi wa bahari au nafanya kazi hizi na hizi ambazo zinaendana na bahari au narejesha matumbawe, nafanya hiki, nafanya kile. So it's so easy kwa sababu anakuwa tayari amekuona. Lakini kwa wale marafiki zangu ambao like they never expected me to be in this area, na wengi wao labda nimesoma nao labda form 4, form ngapi, yani kwao like most of them are so surprised kwamba, na wengi walikuwa wanajua kabisa my direction siku zote. Mi nilikuwa ni mtu ambaye ni very loud, nataka kuwa daktari, kila mtu darasani ajue kwamba mi nataka kuwa daktari. Kwa hiyo, like watu wengi wanashangaa mbona ameacha kuwa daktari sasa hivi amekuwa ni mwanasayansi wa bahari. Like, lakini pia najua kuna upande wao wanaelewa kwa sababu I was so curious.
Ni kitu gani cha kushangaza zaidi ambacho ulikigundua toka ulipoanza kujihusisha na mambo ya utafiti, kuchunguza mambo ya baharini na kujikita zaidi kwenye sayansi ya bahari?
Kwanza kabisa kitu ambacho nilikuja kugundua kwamba bahari ni dunia nyingine kabisa. Like jinsi ambavyo muda unafanya kazi ndani ya maji, kwa jinsi ambavyo mimi na experience bahari ni tofauti.
Kivipi?
Mi nikienda baharini muda unakuwa unaenda like very slow nikiwa ndani ya maji. Lakini nikitoka nje nakuta like masaa mawili nimekaa, lakini kule chini things are very slow. And I can say something that is so unique ambaye nimekuja kuiona, it's like the connection that I've built with the ocean. Kwa sababu I am a very changed person. Nadhani so many things ni kwa sababu ya bahari yenyewe. Like how it treats you. Ukifika kule, like the ocean itself, you have to give up control. Like nimekuwa nikiwaambia watu hichi kitu mara nyingi kwamba in the ocean you learn to give up control. You do not have to use nguvu, hautakiwi uwe ni mtu ambaye sijui tu kwamba umeenda gym sana, umefanya nini sana, no. Like you have to learn how to control your mind, how to be present, kwa sababu kwenye maji it's very different. Unaweza ukawa una, yani ni tofauti na kama huku. You have to be present to see, to understand. Yani like it needs attention. When you're doing all of that, it automatically ina release stress, kwa sababu you don't think of things ambazo ziko duniani. You just think of what you're seeing, you're looking exactly at what you're seeing. Kwa inakujenga kiakili, inakupa uwezo wa kujicontrol wewe mwenyewe hata kwenye mazingira ya kawaida, jinsi ambavyo unakuwa una address vitu, it's totally different. Lakini kitu ambacho like it's very special about the ocean ni wanyama ambao wako chini ya bahari. Like how they interact with one another. Like jinsi ambavyo kila mnyama anaelewa kwamba hii ni territory yake, hii ni territory yangu, mimi nakula hiki, hiki sili. And hofu ambayo tumejengewa kwamba baharini kuna sijui kuna majini, sijui kuna nini, sijui like wanaweza wakawepo, lakini it's not kitu ambacho unaenda afu unakutana nacho.
I think there's so much beauty, lakini it's not even explored. Na Watanzania wengi tuna hofu, tuna nini, lakini we have a very huge ocean. We have so many bright people ambaye like we need them to go there and come up with new things, kujua yani vitu ambavyo tunaweza tukaviboresha. So I think the ocean is so different, and when you get to experience it, it changes you completely.
Farhia, kuna mtu anajiuliza sasa hivi, huyu binti kwa vipi unakutana na changamoto kama mwanasayansi wa bahari wa kike na unazimudu vipi?
Okay.
Pengine unakumbuka changamoto fulani ambazo umeshakumbana nazo, vikwazo fulani hivi, kwa sababu tu mimi ni mwanamke, labda kuna mahali naonekana kama siwezi kufika.
Yeah. Yeah. Kwanza mwanzo kabisa nilivyokuwa naanza, wavuvi yani kuni accept kwamba kwa sababu nafanya kazi na wavuvi most of the time nikiwa baharini, yani kwamba hey, wewe ndo tunaenda na wewe baharini? No. Yani wewe yani unakuwa handled kama vile ni mtu ambaye you're very delicate, you cannot do anything. Kwa sometimes kitu ambacho nimejifunza, it's you just have to show up, kwamba kuwaonesha sio kujisikia vibaya, kwa sababu huwezi ukawalaumu. Sio wanawake wengi ambao wako baharini. It's something very very rare kukutana na, mpaka leo mimi bado nikiwa kwenye kazi zangu, most of the time nakuwa kwenye boti niko mwanamke peke yangu. I'm used to that. Kwa ni kitu ambacho nilikuja kuelewa kwamba you just have to also make them understand kwamba, na sio kwa kutumia nguvu, lakini kwa kuonesha kwamba I can also do this in a very calm way, na wao waelewe, sio kwa kugombana au kuonyeshana nguvu. Unajua sisi wanawake hatupendi kuonekana hatuwezi. Kwa hiyo tukiwa kwenye mazingira kama hayo, we want to show up, tugombane, tufanye nini, lakini I think there's a very calm,
No, ni tukio gani ambalo unakumbuka kwamba nakumbuka ile siku nilikatishwa tamaa sana na kitu fulani?
yeah. Nishawahi kwenda sehemu nikarudishwa na wavuvi. Yaani tumefika kabisa kwa ajili ya kufanya training kwenda kwenye maji. Nilikuwa tu kwa ajili ya kwenda kuwauliza wao maswali, mambo ya uvuvi na vitu kama hivyo. Lakini wao waliniambia sisi boti yetu haiwezi kupanda mwanamke.
Sababu
Nijisikia vibaya, siwezi kwanza kudanganya. Hapandi mwanamke, hawezi kupanda mwanamke.
ukafanyaje?
Sasa nishafika hapo, mimi siwezi kurudi nyumbani. Kwa like I had to, nilikaa nikaongea nao, lakini unajua ukiwa unaenda sehemu kama hizo ni vizuri sana ukutane na viongozi wa maeneo hayo, ili unajua ukikutana na kiongozi ni rahisi kiongozi pia kukuconnect wewe na wale watu wengine.
Sasa
Sometimes like wao pia wanawake zao jinsi wanavyowatreat kwenye vijiji vyao, wanawake ni watu ambao wanakaa nyumbani, wanawapikia vyakula, wanawafanya hivi kama hivyo. Lakini wakikuona wewe ni mwanamke ambaye unakuja kufanya tafiti kwanza za kisayansi, kwanza wanakuona ni mtu ambaye unakuja kama kuspy vitu vyao, alafu pili tena ukija kuangalia ni mwanamke. Kwa like jinsi tu ya kukutana na viongozi, kuhakikisha kwamba viongozi ndo chain kubwa ya wewe kukutana na watu wengine, that's
katika mazingira hayo sasa umeweza vipi kuhakikisha kwamba unasonga mbele na hiki kitu chako ambacho unakipenda na kazi naona zinatoka unafanya?
Sana sana mi ni kuwafanya tu wavuvi wamekuwa marafiki zangu, na kuwafanya wawe marafiki zako inabidi inakuja na experience. Kadri unavyozidi kwenda, unakatishwa tamaa. Leo huyu atakwambia hiki, utafika kwenye boti, utatamani kufanya kitu fulani, mtu atakwambia hapana, we baki, kama hivyo. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, unavyozidi kuwafanya marafiki, unakuwa comfortable kwenye jinsi ambavyo wanakukataa, unakuwa comfortable nao. Unaambia bwana, mimi nataka. Wanawake, na mimi naenda. Basi mimi nawafuata nyuma yenu.
Farhia
Nyie hamtaki niende, nawafuata kwa nyuma. Ukifa si sawa, hamna shida, nakuja hivyo hivyo. Kwa like na wao ndo wamenifundisha mimi kufanya free diving. Nimefundishwa na wavuvi, wengi walikuwa ni wavuvi. Like majority ya watu ambao wamenifundisha mimi kuogelea vizuri ni wavuvi, kwa sababu they're the best at it. Yaani japokuwa kuna watu ambao wanasoma, wanafundishana, lakini watu wamekuwa wakiogelea kwenye bahari zao enzi na enzi na enzi.
Miaka.
Kwa like they're the best at what we, yani tunaenda sisi na elimu mpya, lakini they're the best.
Sasa kupitia hii sayansi ya bahari, ni vitu gani ukiviangalia leo unajivunia, unajisikia fahari
Okay. Kwanza recognitions. Yeah, kutambulika.
kutambuliwa?
Alafu pia I've always wanted to be an ocean influencer. Na pia watu kunipokea.
Hivyo ni vitu viwili vikubwa. Recognition kwenye medias kama hivi leo nimeitwa na BBC, like niliitwa na Clouds, nimeongea na watu wa TBC. So all of that kuweza kuwafikia Watanzania, kwa sababu that has always been my goal, kwa sababu Watanzania wengi wanaona hivi vitu vya wazungu au hivi vitu hawafanyi Watanzania. So like connecting this to Tanzanians na kuwaonyesha kwamba kuna Mtanzania na kuna Watanzania wengine ambao like they're actually doing this, kuwa inspire watoto wadogo ambao wako mashuleni, that's very important. Kwa najua wao watakuwa wanaangalia TV, kwa ndo maana mimi nikiitwa kwenye medias kama hizi, it's very important kwangu mimi kwenda, kwa sababu I accomplish one of my personal goals, like to reach more people, especially Tanzanians.
Kwenye ukurasa wako wa mtandao wa kijamii hapa naona unaeleza kwamba umewahi kupata tuzo, ilikuwa ya nini na ulijisikiaje?
Yeah. Okay. Nimewahi kupata tuzo mbili. Moja ni ya Women in STEM, mambo ya sayansi. Lakini hiyo tuzo ilikuwa ni siku, yani it was a total surprise kwa sababu nilikuwa nimeattend event ya Sisters in Iman. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu wengi, Mheshimiwa Waziri Ridhiwani Kikwete alikuwepo. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu wengi ambao ni wakubwa. So walikuwa wanapewa watu tuzo. At first I didn't expect kabisa kama mimi naweza nikapewa tuzo. Actually nilikuwa na rekodi watu wanaopewa tuzo, like wishing na mimi siku moja nipate.
Hukutarajia.
Not at all. Kwa hiyo nilivyofika pale, kumbe watu walikuwa wakiona kazi zangu, walikuwa wakizi appreciate, na mimi mwenyewe bila kujua like niko pale nikaita nikapewa hiyo tuzo kwa sababu like people have seen what I'm doing and they have appreciated. Lakini kuna tuzo ya Bahari Innovation Challenge kupitia kampuni ambayo nimeianzisha ya uchakataji wa mwani, kwa sababu si hatuchakati tu mwani tukauza bidhaa. Pia tupo tuna support ya kina mama ambao ni wakulima, tunatengeneza employment kwa vijana waliopo visiwani na pia kwenye kiwanda chetu ambacho kipo Kigamboni. Kwa to like hiyo innovation ilipata ambayo tumeianzisha ikapata award, tukashinda euro 10,000. So ilikuwa tu ni mwezi wa 3. So yeah.
Ni kitu gani kinakufanya ujisikie fahari sana kwa hii sayansi uliochagua wewe ya mambo ya bahari?
Cha kwanza kabisa ni reflection ambayo naionyesha. Mimi ni mtoto wa kwanza kwetu. Kwa reflection ya kuonyesha wadogo zangu na ndugu zangu wa kike kwamba like you can choose any path in this world and you can literally do it. Hicho ni kitu cha kwanza, lakini pia kuitambulisha bahari, kuonyesha maajabu, naweza nikasema kwa sababu watu wengi hawajawahi kuona, ni maajabu kwao kwamba like there's so many beautiful things zilizopo baharini and they can actually reach them, kwa sababu hauwezi, you cannot dream mbali kuliko yani maono yako ya kila siku. So like making people see kwamba kuna mtu anaenda baharini, like also making them dream kwamba siku moja mi natamani kwenda baharini. Na napata watu wengi sana kwamba nipeleke na mimi, na mimi natamani kuona, nifundishe kuogelea, nifanye hiki. So like to me that is so, I mean my heart is so full nikiona vitu kama hivyo.
Ukipata mtoto wako utatamani afanye sayansi ya bahari kama wewe?
Ndio. Natamani ajue kuogelea kabla hajatembea.
Kabla hajatembea. Huogopi kama mamako alivyokuwa anaogopa?
Ah, hapana. Mimi siogopi kwa sababu mimi I have the knowledge, I know kilichopo baharini ni nini, lakini mamangu anakuwa muoga kwa sababu yeye mwenyewe hajawahi kuogelea. Boti tu kwenda Zanzibar hapendi kupanda. So you can imagine kwamba ni ana assume sasa Farhia ndo anaingia huku chini, Mungu wangu. Nikiwa namuaga tu anaanza kuniombea dua. Lakini usio unaniambia kama unaenda.
Unajiona wapi miaka kadhaa ijayo, Farhia?
Kwanza na ndoto kubwa mbili. Nataka niwe private tour guide ambaye sio tour guide wa kawaida. Nataka niwe ocean tour guide ambaye nachukua videography chini ya maji kuelezea vitu vilivyopo, like the wonders of the ocean, lakini pia kuwapeleka watu in a very private way, kwa sababu I want to make ocean tourism like in a premium way. So that's my dream. Inafanyika nchi nyingi, nchi zingine nyingi sana. Kuna madivers wengi wanafanya, lakini nchini kwetu hamna. So I want to become a private tour guide.
In the next 3 to 4 years.
Ulijaribu kutafiti kwamba ni kwa nini tuna wanawake wachache kwenye sayansi ya bahari na mambo kama haya ambayo unayazungumzia kwamba kwa Tanzania hakuna watu wengi wanaofanya vitu vya namna hii?
Changamoto ya kwanza ni nadhani naweza nikasema kwanza ni haijazoeleka, yani sio tu wanawake pia wanaume. Yani hamna watu wengi ambao wako kwenye sayansi ya bahari ambao ni wengi, yani ni watu wachache sana. Kwa wanawake kwa wanaume bado watu wako ni wachache sana.
Unafikiri pana fursa za kutosha? Unaweza ukawaalika wengine wakaja huko?
Fursa ni nyingi sana kwa sababu ni sehemu ambayo ni very untapped, yani haina watu wengi. Kwa hiyo sehemu ambayo haina watu wengi hata innovation na zenyewe ni ndogo. Tuna bahari, kwenye bahari kuna mambo mengi, kuna matumbawe, kuna mambo ya kutumia IT technology kudevelop devices ambazo zinaweza zikaingia ndani ya maji zikastudy the ocean. Tunaweza tuka kumap the ocean flow iliyopo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Like to do those kind of things inahitaji like a lot of people who have the knowledge, na sio knowledge too but also the exposure.
Farhia, ungepata nafasi ya kubadilisha kitu kimoja baharini, kingekuwa kitu gani?
Kwanza nadharia ya watu kuhusiana na bahari. Hicho kitu ningekuwa na uwezo wa kubadilisha, ningekibadilisha haraka sana. Yaani watu wanauoga ambao actually nauelewa unatokea wapi, kwa sababu niliwahi kuwa mtu ambaye siwezi kuogelea na nilikuwa naiogopa bahari, lakini it's different. Kadri tunavyozidi kuiacha bahari nyuma, na kwa sababu sasa hivi kuna mabadiliko ya tabia nchi, temperature zinaongezeka, samaki wanapungua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kadri watu wanavyozidi kuiogopa bahari, wao wanadhani wanaiogopa bahari, lakini tunazidi kupoteza rasilimali nyingi sana. Lakini watu wakiwa aware na bahari, hata sio tu kwa kuogelea, lakini tu kwa kuijali, mfano kutokutupa taka barabarani, kwenye fukwe na vitu kama hivyo, like ni namna moja ya kuijali bahari. Kwa kitu ambacho mi ningekuwa na uwezo wa kubadilisha ni kuondoa hofu ya bahari na pia kuwaongezea watu hamasa ya kubadilisha au hamasa ya kuijali bahari. Lakini sijakwambia ndoto yangu ya pili. Natamani ndani ya mwaka mmoja unaokuja niwe nimeshatengeneza plastiki inayopotea.
Ifafanue hilo.
Kupitia mwani tunafanya research yetu ya kutengeneza biodegradable plastic. Kwa kwenye biodegradable plastic ni plastiki ambayo baada ya matumizi inakuwa ina uwezo wa kupotea.
Itapotea vipi?
Itapotea vipi? Ukidump kama unavyodump hizi plastiki ina decompose kwa sababu imetengenezwa na nature yenyewe, mwani. Na pia by the end of the day hata hizo plastiki zikitupwa baharini, mwani umetoka baharini, ukirudi baharini ni kitu ambacho bado bahari inaitambua na itakuwa ni rafiki na itaenda kuamsha zile dead parts of the ocean, kwa sababu ikidecompose inabadilika kwa kama nutrient.
Kuwa rafiki.
Kwa zile sehemu ambazo zimekufa baharini zina uwezo wa kujirudi. So that is one of my biggest dream na ni ndoto ambayo naifanyia kazi kwa sasa hivi. Kwa ndoto zangu mbili, like kuwa private tour guide, that's a personal dream, lakini kutengeneza plastiki inayopotea, that's a movement.
Kwa uchache tu na kwa umuhimu wake, nalirudia hili swali, nataka ulifafanue vizuri. Ni fursa gani ulizozipata toka ulipoamua kufanya masuala haya ya sayansi ya bahari?
Kwanza, fursa ya kwanza kabisa nimejiajiri of course, lakini pia kuajiri watu wengine, kuwaingiza kwenye hii sekta.
Umejiajiri bila shaka?
Kuna watu ambao nimewaajiri hawajawahi kufanya chochote kuhusiana na bahari, naanza kuwafundisha mwani from scratch, lakini pia kuparticipate kwenye different events, mimi mwenyewe kwa sababu bado ni mdogo sana katika hii career na naendelea kukua, kujifunza, kuonekana, hizo zote ni fursa ambazo mi nimepata na sizichukulii kwa udogo hata kidogo. Nimefanya video na Simba ya kufungua usajili, yani like kupeleka diving kwenye sports za Kitanzania, that's so huge for me. Ni kitu ambacho siwezi nikakichukulia kiudogo hata kidogo. Lakini pia kwenye bahari kuna fursa nyingi sana. Kama nilivyosema, kuna mambo ya technology ambayo kwenye upande wa fintech na bahari kwa Tanzania it's something that is very unexplored. Naweza nikasema hakifanyiki kabisa.
Kuna teknolojia nyingi sana ambazo zinahitajika kwenye upande wa bahari. Watu ambao wanasoma IT, watu ambao wanasoma mambo ya food technology, watu ambao wanasoma mambo ya biotechnology, like wawe wana uwezo wa kuintegrate hizo knowledge zao zote kwenye upande wa bahari na jinsi ya kufanya bahari iwe like endelevu, sustainable use of the ocean through their knowledge, kwa sababu watu ambao wamesoma labda food science, bahari ina produce like a lot of food. Watu ambao wamesoma mambo ya biotechnology, bahari ina katika sehemu yenye viumbe wadogo wadogo wengi ni bahari, like to study the genetics and help us kuweza labda kuintegrate hizo genetics kwenye matumizi yetu ya kawaida na vitu kama hivyo. Vinaweza vikawa vinasikika kama ni vitu vikubwa au vitu vigumu, lakini kwa sababu I've studied genetics ya samaki mkunga na nimeona jinsi ambavyo genetics ya mkunga tu inavyo relate na vitu vingine vingi, sasa kwenye conservation ya bahari kwa ujumla pamoja na ya kwenye uhifadhi wa bahari pamoja, sio bahari tu peke yake, lakini hata maziwa na mito, kwa sababu ni vitu ambavyo viko connected.
Uhifadhi wa bahari.
Asilimia 97 ya maji ambayo yapo duniani ni bahari, asilimia 3 tu ndio maziwa na mito, lakini kwenye hizo asilimia 3 na hizo asilimia 97 they are all connected. Kwa hata watu ambao wapo kwenye sectors tofauti tofauti, sio lazima usomee bahari ili uweze kuisaidia bahari. Like there's a lot of fields ambazo zipo and you can connect them back to giving back to the ocean.
Kwa uchache kabisa, mitandao ya kijamii ina nafasi gani kwako kama mtaalamu wa sayansi ya bahari?
Mi naweza nikasema katika vitu ambavyo vimenifanya nimepata a very fast growth ni mitandao ya kijamii, kwa sababu using them in the right way, watu sahihi pia watakuona na watu sahihi pia watakushika mkono, kukutoa sehemu moja, either kwa kukufundisha tu kwa kuongea, na pia inakupa urahisi wa kukutana na watu ambao tayari wameshafanya mambo makubwa kabisa. Like I've talked to some people who are actually my idols. Nikiwaangalia hivi natamani niwe kama wao, lakini just because I'm already out there inampa mtu hata ile confidence ya kukufuata na kuambia, "Okay, you're doing this, but you can do this in a better way." Kwa yani kukutana na watu ambao ukiachilia exposure au kuonekana na watu wengi, lakini kukutana na watu ambao ni sahihi, that is the very big thing ambayo mi kwa upande wa social media yani nafurahishwa nayo sana.
Tunapomalizia, unamwambia vipi mtu ambaye anafuatilia kazi zako kwenye mitandao ya kijamii, anakusikia leo unavyozungumza masuala haya na anatamani kuwa mahali fulani kama wewe, awe ni msichana awe ni mvulana?
Kwanza kwa wasichana, hutakiwi kuwa mwoga. Uoga ni sehemu ya maisha, lakini the next yani the wanasema the boundary that is behind uoga is where success is. Kwa hiyo uoga is something that you should learn how to live with. Na kama wanawake tumeumbwa na aibu, tumeumbwa na haya, we are so afraid to go for the dream that we want, lakini I think we have a very huge opportunity. The attention that a female gets, it's totally different from the attention that a male gets. Kwa hiyo leveraging on that is something that is very important. Mwanamke anaweza akafanya kitu hicho hicho na mwanaume anaweza akafanya kitu hicho hicho, lakini mwanamke atapata attention kubwa kwa sababu that's natural. Watu wengi hawaiongelei. Kwa the attention that you get, you have to use it in a very positive way, ikukuze hata wewe mwenyewe. Lakini kiujumla, watu wote ambao wananiangalia, I just want to tell them to, I mean, like to be one of my followers. My followers are my friends. You have to follow your dreams regardless, hata kama sio kwenye mambo ya bahari au kuhifadhi bahari, lakini I love people who follow their dreams, like regardless, follow your dream, be obsessed with it.